Kwa hiyo utaona kwamba uhusiano, hii elimu itafika, haina changamoto kubwa katika kuifikisha kwake. Kwa hiyo mwananchi ataipata moja kwa moja, kwa sababu tunajua wote wanakwenda kutibiwa hospitali, si ndio? Tunajua kwamba walio wengi wazazi wanapeleka watoto kwenye vituo hivi vya daycare center. Viko zaidi ya 5,000 sasa hivi nchi nzima wanapeleka. Kwa hiyo watakutana nayo, lakini vile vile sasa hivi kama serikali tunafanya jitihada sasa, ambayo sasa hii ni mpya, labda mjaifahamu sana, ya kuanzisha vituo vya kijamii, kwa sababu hivi vya kulelea watoto wadogo mchana vina malipo. Lazima uchangie labda 30,000 40,000 kulingana na kamati ilivyokubaliana na mmiliki. Kwa hiyo tunataka tuanzishe vile ambavyo havitakuwa na malipo kabisa. Kwa hiyo tumeshaanza na sasa hivi tunavyo takriban 30, ni vichache sana na viko Dar es Salaam tu na Dodoma, lakini sasa ilikuwa ni lazima tuviangalie kwanza hivi tunaviendesha vipi, ndio tuanze kumaliza sasa ku scale up kwenye halmashauri zote nchini. Kwa hiyo mpango huu na ulishasoma kwenye hotuba ya bajeti ya mwaka wa fedha huu 2022/23 na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Kwa hiyo tutaanza sasa kuanzisha vituo hivyo katika maeneo yote ambapo sasa hivi itakuwa ni bure, hata kwa yule ambaye hana uwezo wa kuchangia, basi kwa kupitia serikali za mitaa wakubaliana wenyewe ni utaratibu gani utakapokuwa wanaendesha hivi vituo.
Bidii na tunataka tufikie mikoa yote ile ambayo bado hatujaifikia. Tunatamani kuwa na walezi ambao wana ujuzi na mbinu ya kutumia mbinu ya Montessori, ambao wanajua malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, na tunatamani kuwafikia watoto wengi zaidi ili tuweze kutengeneza jamii iliyo bora na kutengeneza taifa ambalo lililo bora.
Usisahau kusubscribe channel yetu.